Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell iliyoko juu ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bomba kabisa za kimichezo. Basi tunakuangazia taarifa ambapo Simba walishuka dimbani kuwakabili Tanzania Prison wajelajela hawa wa kutokea kule jijini Mbeya, ambao mchezo wao ulihamishiwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambako Tanzania Prison ndio huo uwanja wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani mara baada ya uwanja wao wa Sokoine Complex kufungiwa kule jijini Mbeya. Hivyo Simba Sport Club katika mchezo huo wanaingia kwa ari kubwa sana wakiutaka mchezo huo, lakini leo tunakuletea man of the match Rushine De Reuck ambaye ameweza kung'ara sana katika mchezo wa jana na akiweza kuifungia bao timu yake ya Simba Sport Club, faulo ambayo alifanyiwa Shomari Kapombe na akakabidhiwa mpira ule wa kutengwa kama penati, alikabidhiwa Rushine De Reuck na kutia moja kwa moja kimiani. Ilikuwa ni penati ya kikatili sana ambayo amekwenda kuifunga beki huyo wa Simba Sport Club. Lakini jana alikuwa na mechi nzuri sana mchezaji huyo, kwa sababu ameweza kufanya interception nyingi sana, ameweza kufanya tackling, ameweza kufanya kila kitu, utulivu, na ukiangalia partnership yake kati yake Rushine De Reuck na Ismail Toure wanazidi kuimarika. Ukiangalia ni kama wamecheza pamoja zaidi ya miezi 6, kumbe la hasha ni mwezi mmoja tu sasa wamekwenda kutamatika. Licha kwamba mchezaji huyo Rushine De Reuck amekabidhiwa usinga kama kiongozi namba 2 kutoka kwa Shomari Kapombe ambaye ndio team captain, lakini jana baada ya kutoka kwa Shomari Kapombe aliweza kukabidhiwa team captain kama kapteni namba 2 wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo jana Rushine De Reuck alikuwa na mechi nzuri sana na alikuwa anavutiwa kuendelea, alikuwa anavutia kuendelea kumtizama mchezaji huyo. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi ili uweze kupata matokeo yote ya kimichezo. Usisahau kutufollow Mswati Media.